Swala ambalo limeibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya, na kama nilivyokuwa nimekuarifu kwamba mgeni tayari yuko hapa studioni pamoja na hadhira upande wa pili. Ninaye Sam Kimani Mwangi ambaye ni mchanganuzi wa sera ya maswala ya umma. Karibu sana Sam kwenye studio za TV47.
Shukrani sana hata kwa sababu ya mwaliko huu.
Naam, na bila shaka upande wa pili tunao hadhira ambao watakuwa wanachangia mjadala huu, mjadala komavu kabisa. Kwanza kabisa kuanza kuhusiana na serikali ya Kenya Kwanza, serikali ambayo tayari imekamilisha mwaka mmoja katika uongozi wake na Rais William Ruto amehutubia bunge juzi. Tukiangalia baadhi ya mabadiliko ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika serikali ya Kenya Kwanza ikilinganishwa na serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Mbona serikali ya sasa imeweka vikazo katika upatikanaji wa stakabadhi muhimu kama vile kitambulisho, cheti cha kuzaliwa, birth certificate na vitu kama hivyo, vitu ambavyo kitambo havikuwa vinachukuliwa kama vinahitaji pesa ndiposa mtu aweze kupata?
Jambo la kwanza tunaweza sema kwamba serikali iliyoko imejipata katika hali ambayo ni ngumu katika fedha ambazo zahitajika ili iweze kupeana huduma zake kwa wananchi, kwa sababu tuelewa serikali iliyopita ilifanya kukopa, madeni yakawa mengi, halafu serikali iliyoko sasa imejipata yale madeni yahitaji kulipwa mengi hayakuwa yamefikia wakati wake wa kulipa wakati rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa aongoza nchi. Wakati rais aliyoko William Ruto amejipata katika kiti cha urais, amejipata sasa madeni mengi yafika wakati wa kulipa.
Njia panda.
Sasa yabidi atafute pesa ambako kote aweza kupata ili aweze kutoshelesha ambazo zahitajika kutoa huduma za serikali na pia kulipa madeni. Sasa ndio wapata kuona ya kwamba serikali imezidi kuongeza ambako lazima pesa zitoke. Na mara nyingi
Maanisha kwamba haikuwa na mbinu nyingine ya ukusanyaji wa fedha hizi.
tunasema, na Kiingereza tunasema governments are never creative. Au serikali hazina ile creativity ya kutafuta pesa. Hizo tu zaangalia na kuuliza tupate pesa wapi. Wakikaa tu chini wasema ya kwamba haya, ukifikisha miaka 18 lazima uhitaji kitambulisho, lazima upate kitambulisho. Tukiweka shilingi 1,000 ili upate kitambulisho lazima utalipa. So utafanya nini lingine isipokuwa kulipa? So serikali mara nyingi hutafuta pesa ambako pesa hupatikana. Right? Jambo la pili ni kwamba pesa zahitajika kwa sasa. Kuna mambo mengi serikali yaweza fanya kupata pesa, lakini mengi itabidi serikali iweke mikakati, iweke sera, ingoje ili pesa zije kupatikana baadaye. Lakini unapojipata una mahitaji yanayohitajika kukidhiwa na serikali papo hapo na wahitaji pesa, basi lazima ujiulize ni wapi utaguza pesa ipatikane kwa haraka. Na ndipo waona serikali yasema, haya, ukihitaji kusafiri nje lazima utafute passport. Kama wataka passport, lipia. Umefikisha miaka ya kitambulisho, tumeitisha watu pesa kwa kupitia mambo mengine yote, sasa yabidi tutafute kwingine ambako pesa itapatikana.
Naam. Hebu nichukue tu swali kutoka kwa hadhira hapa. Naam kaka.
Asante. Kwa majina ni Rotich. Kwa majina ni Rotich David, mwanafunzi wa sheria katika chuo kikuu cha Mount Kenya. Swali langu litakuwa katiba katika kipengee cha 201 inatupea ile tunaita principles of public finance. Na moja hiyo principles apart from accountability ni public participation. Swali langu litakuwa public participation under article, kuanzia article 1, 10 mpaka hiyo ya 201 ya constitution nasema lazima wananchi wahusishwe kabla ya serikali kufanya jambo lolote. Swali litakuwa walifanya hivyo before wapitishe waamue ndio ukuwe citizen wa Kenya uchukue kitu kama ID ambayo katiba inatoa inahakikisha kila mtu amepata, lazima ulipie. Walituhusisha sisi? Na kama wasipotuhusisha then inamaanisha they are violating the constitution yenye waliswear kwamba wataipigania na watailinda. Asante.
Asante sana kwa swali hilo. Swali lingine katibu.
Asante sana. My name is Sam Marinda, the Secretary General, Mount Kenya University, Parklands Law Campus. And I'll bring you to the words of Francis Imbuga in writing Betrayal in the City, that when the madness of an entire nation disturbs a solitary mind, it is not enough to say that that person is mad. And I'll invite you to the view of Kenyans that not only the cost of living has been increased, but also the cost of leaving the country. So as you answer this, is it in the right norm? Have we not exhausted other remedies than imposing these liabilities to the Kenyan citizen? And you know the living standard of a common mwananchi. Some can't go beyond $1. So as we impose this, is it in the right norm to put these citizens to such higher taxes? Asante sana.
Naam, asante sana kwa maswali hayo.
Yes.
Umesikiliza vyema kabisa maswali mawili komavu.
Umesikiza.
Naam. Tukianza tu na swali la wakili pale.
Wajua ada zile ambazo waziri wa usalama alikuwa ameziweka kwa kitambulisho, vitu kama passport, birth certificate, amerudi mwenyewe akaziondoa na kusema kama vile amesema ya kwamba hakukuwa na public participation. Uongozi mwema katika nchi wahitaji sera zozote za serikali. Serikali inapoleta sera zozote yafaa kuwahusisha wananchi ili waandamane pamoja na serikali.
Kumaanisha hawakuhusishwa.
Hawakuhusishwa kwa sababu hakuna jambo ambalo serikali yafaa kufanya, especially jambo lolote ambalo linahusiana na public finance kama vile anasema, bila kuwahusisha wananchi katika decision making. Wafanye ile kitu inaitwa public participation. Public participation si kuita tu watu na kuwajulisha, ni kuchukua maoni ya watu kuhusu jambo lile, na si kuyachukua tu, ni kuhakikisha ya kwamba maoni hayo yamehusishwa katika utengenezaji wa sera za serikali. Kwa hivyo mtu yote amekiuka katiba, na ndiposa unaona palipojitokeza mtu akaenda kotini, koti ilisimamisha, naye waziri, kwa sababu waziri wa usalama pia wajua ni mkufunzi wa mambo ya sheria, alijua kwamba wamefanya makosa, hakuna haja ya kushindana na koti, akaziondoa mpaka wakati kutakuwa na kuhusisha watu katika haya mambo ili iweze kurudishwa na kufanywa kama sheria after watu wamehusishwa na wamekubaliana iongezwe hadi wakati upi.
Maanisha wamekiuka katiba.
Yeah.
Na kulikuwa na swali lingine kutoka kwa katibu hapa akisema kwamba mbona serikali inawakandamiza Wakenya?
Tuseme ya kwamba tumejipata mahali kama nchi ambapo tuna deni kubwa sana la nchi. Tuna deni ambayo yapita trilioni 10. Mwaka huu peke yake tunatarajia kulipa deni ambayo karibu ifike trilioni 2. Ukiangalia mapato ambayo tunapata kutokana na ushuru hayazidi trilioni 2 kwa mbali. Hiyo ni kusema ya kwamba tuelekea kufika mahali ambapo pesa ambazo zote tutaokota kwa ushuru karibu zote, tusipoongeza mapato yanayopatikana kutokana na ushuru, zitaenda kulipa deni. Na ukumbuke serikali pia ina mambo, ina expenditure ya katika upande wa development. Kuna yale matumizi ya serikali ili serikali iweze kuendelea. Kuna mambo ya kulipa wale wafanyakazi wa serikali. Ukiongeza haya mambo yote yahitaji pesa. Na kwa sababu haya mambo yote yahitaji pesa, na serikali, mbinu za serikali za kupata pesa haswa, mara nyingi utapata serikali yapata pesa kwa kutumia utoshaji wa ushuru, ada za serikali, pengine msaada kutoka kama kwa Banki ya Dunia kwa nchi zisizoziweza na mambo mengine. Kwa hivyo asilimia kubwa ya mapato ya serikali hutokana na ushuru. Kwa hivyo serikali haina budi isipokuwa kufanya mambo mawili. Ya kwanza, kuongeza idadi ya watu ambao wanalipa ushuru. La pili, kuongeza ushuru kwa ambao wanalipa ili pesa iongezeke. Yes.
Na nini hasa ambayo ilichangia serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kunyooka kwa sera ikilinganishwa na Rais William Ruto?
Tuweza sema maoni yangu ni kwamba serikali ya Uhuru ilikuwa na bahati. Iliacha imekopa, lakini wakati wa kulipa ikatoka. Sasa President huyu Rais William Ruto amejipata mahali ameingia katika wadhifa wa urais, Madeni mengi yamefika wakati wa kulipwa. Lazima yeye kama rais ajue vile madeni haya yatafanya nini, yatalipwa. Alafu ujue lazima yalipwe, kwa sababu yasipolipwa, kama serikali itakiuka kulipa madeni yake, itajipata mahali ambapo haiwezi pewa deni kesho. Kwa hivyo lazima deni ilipwe, kwa sababu gharama ya kujipata mahali ambapo hauwezi aminika kupewa deni lingine kama nchi kwa sababu umeshindwa kulipa yale ulionayo ni ngumu, kwa sababu ya maanisha kesho ukajipata bila pesa, hakuna mahali pengine unapoweza enda kupata pesa ila kuitisha pesa kutokana na ushuru kutokana kwa wananchi.
Naam, kabla sijarejea na swali lingine kuhusiana na vijana, manake wao ndio wanaathirika pakubwa. Wacha nisikilize, nipokee swali kutoka kwa kaka pale.
Kwa majina ni Abel Tobiko, mwanafunzi wa sheria Chuo Kikuu cha Mount Kenya. Swali langu ni moja kuhusiana na kunini like payment of some amount of some fee to get these passports and the Kenya National Identity Card. The Constitution itself in Article 12, Sub-Article 1, it provides that a citizen of Kenya is entitled to passport and the national identity card from the state. And so imposing like 1,000 or 2,000 shillings for a citizen is already a violation of the Constitution. And the government should be creative enough. Look at what the president of Malawi did. He had to cut the journeys and also some amount from the MPs and to ensure that he stabilizes the economy, not from the citizens, because we are living at, many people are living under $1. So telling that you have to pay 1,000 shillings to get a national identity card for all citizens, that is a violation of the Constitution. Thank you.
Naam, asante sana kwa swali hilo. Kuna swali lingine pale.
Okay, asante. Jina langu ni Kemboi. Nilisikia seneta mmoja hivi leo akisema, akigusia ule mswada wa state of the economy. Na akasema kwamba ile state of the economy ni ile state ya the common citizen. Na pia nikasikia mchanganuzi mwingine akiuliza swali akasema hivi Wakenya pengine leo kama Ijumaa Wakenya watabugia vileo, watu wabugie zaidi ya vileo kreti zaidi 10 pengine 20 za pombe, na kesho watete waseme huu hatuwezi lipa ushuru katika huu ushuru. Pengine niulize, ni hulka wa Kenya kuteta ama pengine uchumi, tuangalie ule mchumi wa kawaida? Asante.
Naam. Zungumza tu.
My name is Masikonde Leshan, a student from MKU School of Law. Mine is not a question, but it is a proposal. That here, the government we have at hand is double taxing Kenyans. You deduct 27% out of my basic salary, and then again I go ahead and pay 43% as tax in my electricity bills, without adding bills on water and everything. So my proposal to maybe the government is, if you're taxing Kenyans, let tax Kenyans 50%, and then the other 50% you leave it for my basic usage, than double taxing Kenyans. Thank you.
Naam, asante sana kwa mchango huo.
Yes.
Naam, tukianza na swali hapo, kaka alikuwa ameuliza mbona wabunge basi wasikatwe mshahara?
Unajua shida tuliyoko nayo kubwa Kenya ni kwamba wabunge kazi yao, moja ya kazi ya wabunge ni kwamba wao ndio hutengeneza sheria. Mara nyingi tumehisi ya kwamba kama vile idara nyingi za serikali zina commissions ambazo zinahakikisha ya kwamba hazikiuki sheria, zafanya mambo yanavyostahili. Saa zingine twahisi kama kwamba bunge pia yahitaji kuwa na commission ambayo kazi yake ni kuhakikisha ya kwamba bunge pia iko na commission ina ripoti kwake na kuhakikisha ya kwamba hata hiyo haiko, it's a bully. Ukifanya hii bunge wanakaza, unajua ndio wanasema ile pesa itakuja kwako. So ukipunguza mshahara, unaona vile wao mara nyingi wanafanya kama ni SRC. Ukipunguza bunge mshahara, wanapunguza ile budget ya kuja kwenyu. Mkienda kama nyinyi koti, mkifanya mambo ambayo yanakaa yanakaza kwamba kwa bunge, unakuta bunge pia imenyonga budget yenyu. Kwa hivyo bunge la Kenya Lina nguvu nyingi sana. Na pia hii, I think time is ripe, hata hiyo bunge pia iangaliwe na nguvu zake ziwe na ambaye anahakikisha kwamba pia wao wanaishi maisha kama yale Wakenya wengine wanaishi, kwa sababu shida iliyoko ni kwamba haiwezi kuwa sisi ndio twakaza kamba ili pesa ipatikane na wale kule waishi kama wafalme. Bajeti ya State House tuambiwe imeongezeka, bajeti ya ofisi ya naibu wa rais imeongezeka, mara tuambiwa prime minister na wengine wanunuliwa magari mapya, tuambiwe pesa ambazo zimegharimikia kufuel magari ya president na wengine imeongezeka. Kuna yale tunaita na Kiingereza austerity measures, mambo ambayo serikali inafanya kupunguza mahitaji au matumizi ya serikali ambayo si lazima yafanyike. Kile ambacho hatujaona kikifanyika na serikali hii na ambacho naona ndicho sababu ya watu kujipata na uchungu mwingi ni kwamba serikali haijafanya mikakati na sera za kupunguza matumizi ya serikali ili iweze kuafikiana na kujikaza kamba ambako wana Kenya imebidi wakaze kamba. Kwa hivyo kuna, na kizungu tunasema there is dissonance, haipelekani kabisa. Wale hawaishi kama vile sisi tunaishi. Wakisema watumia magari na wa fuel, ukweli ni kwamba uwezo wao wa kifedha sio uwezo wetu wa kifedha.
Naam.
Kwa hivyo yabidi wale, alafu unajua ushuru ukiwa ushuru wa nchi, tunasema ushuru wa nchi lazima uambatane na mapato. Vile mapato yako ni mengi, ushuru wako wafaa kuwa mwingi pia, right? Ili mwananchi ambao mapato yake ni madogo awe amekuwa cushioned na sheria ya kwamba hapatwi mapato, hapatwi nyingi kuliko wale ambao mapato yao ni mengi. Na alafu wajua pia tax kwa mwananchi wa kawaida sio ile tu direct, tuko na direct tax. Ukimfinya sana, yeye haendi kununua mafuta kwa mtungi, anaenda kwa mama pima, anapimiwa mafuta, analipa kitu inaitwa ghetto tax. Kwa sababu mama pima kama anakupimia mafuta kidogo, bei yake ukilinganisha na bei ya kilo moja yake itakuwa juu. Ile difference, yule ambao pato lake ni ndogo, yeye ndio hugharimia kitu ambacho tunaita ghetto tax. So when the tax regime imekuwa juu sana, utapata ya kwamba wale huumia zaidi ni wale wako kule chini, kwa sababu pato lao ndogo, walipa tax nyingi, both direct and indirect. Na sasa shida ni kwamba wabunge wetu wao ndio hutengeneza sheria, na wale sheria wanazozitengeneza si lazima ziwafikie kama vile zatufikia sisi.
Naam. Na kuna swali lingine hapa kuhusiana na maamuzi ambayo wizara tofauti tofauti inafanya. Unahisi kwamba kukosekana kwa sera na labda uongozi mbovu katika wizara tofauti tofauti labda umechangiwa na kukosekana kwa tajriba, kwa sababu ukiangalia mawaziri wengi hawajahudumu katika serikali zilizopita kama mawaziri?
Unajua waziri, kazi ya waziri si hasa kuongoza ministries ambazo wanajipata. Ministry ina waajiri wake, wale ambao wana ujuzi, wale wana kitu tunaita na kizungu institutional memory, wale ambao wamesomea na ni experts katika hizo ministries ambao huongoza waziri. Waziri tu ni kama kinara wa wizara yake. Kuna wale ambao wanahakikisha mambo imefanyika vile yafaa kufanyika, then wana brief waziri mwenyewe ili awe na kuelewa mambo ambayo yanafanyika katika wizara yake. Na ndiposa ona si lazima waziri ambaye anaongoza wizara ya afya awe daktari, kwa sababu kuna watu ambao wana ujuzi wa mambo ya afya ambao waongoza waziri, waongoza wizara hizo na ambao wamuelimisha waziri wao. Lakini hata hivyo inabidi wewe kama ni waziri uwe na ujuzi hata wa uongozi ili uweze kuongoza wizara. Uwe na ujuzi hata wa mambo ya fedha ili ujue wakati unakiuka katiba na wakati unafanya mambo ambayo yatawaumiza wananchi. Pia kuna ambaye alichaguliwa na wananchi kama rais, ambaye ni kiongozi na ndio mkuu wa cabinet yake. Hakuna mambo yanafaa kuidhinishwa na wizara ambayo yanahusiana na mambo yanayohusiana na watu directly bila kuidhinishwa na rais ambaye ndio mkuu wa cabinet na ambaye is answerable to the people.
No.
Kwa hivyo shida wapata ni kwamba pengine kuna wale wangetaka kumfurahisha rais sana na kumwonyesha pia sisi twakusaidia kutafuta fedha, wanakimbia kuweka mambo mengine ambayo hata pengine hayafai na hata si ya kisheria.
Hayafai. Naam. Naam.
Yes.
Shikilia tu hapo, acha nichukue swali lingine la mwisho hapa, manake muda unakimbia. Kuhusiana na wizara.
Asante, kwa majina ni Chebet Betty from MKU. Niko na swali. Hii deni ambayo tunasema Rais Uhuru aliacha, deni ambayo tunasema rais aliacha, pia Ruto ambaye ni president wa sahii alikuwa katika serikali iliyopita.
Sauti.
Si mambo ambayo hakuona ikifanyika. So tukisema sana Uhuru, kana kwamba hakuwa na uwezo, alafu tena deni zingine zinaongezeka. Sahii tumekopa 10.2 trillion na last year kulikuwa na 3 trillion yenye ilikuwa imekopwa. So hata tukisema hakuna siku Kenya itairudi kuweka kitambo, juu mi sioni strategy yenye imeundwa ambayo tutarudi economy ikuwe ya kawaida, mambo inaendelea kuharibika zaidi. Sasa mi nataka suluhisho.
Naam. Asante sana.
Ni kweli ya kwamba Rais William Ruto alikuwa naibu wake Rais mstaafu Kenyatta, lakini nimkumbushe dadangu ya kwamba hata Kibaki alikuwa naibu wake Rais Moi. Na wakati ule uchumi uliharibika, lakini alipofanywa rais akaweza kutengeneza uchumi kwa sababu naibu wa rais hana kazi yake haswa ambayo wafanya, ila ile ambayo amepewa na mwajiri wake ambaye ni rais wa Kenya. Kwa hivyo mambo mengi hata yakiharibika, kuna uwezo ya kwamba naibu wa rais hataweza asipochangia, na kuchangia kwake kulingana na vile nchi yafaa kuenezwa au asikizwe, kuna uwezekano wasije kufanya jambo lolote. La pili ni kwamba hatusemi kukopa pesa ni mbaya, hatusemi pesa hazikutumika. Kile tunasema ni kwamba hazikuwa zimefika. Unapokopa pesa kuna ile grace period unapewa, or we call it maturity period. Waweza kopa pesa leo alafu tukubaliane utaanza kuilipa baada ya miaka 3. Sasa madeni mengi yaliyokopwa wakati Rais Uhuru Kenyatta alikuwa rais, mengi yanazidi yakifika wakati ule wake wa kuanza kulipwa. Na ile serikali iliyoko lazima ichukue majukumu ya kulipa deni ambalo hata kama lilichukuliwa na rais aliyepita. Ukweli ni kwamba tangu Rais Ruto aanze urais, pia yeye amekopa karibu trilioni 2 za madeni.
Kumaanisha suluhu ni gani hapa?
Suluhu ya deni ni kwamba tutafute ambako pesa zitapatikana za kulipa. Deni ni kulipa tu. In the short run, au kwa muda ambao mfupi, lazima pesa zipatikane kutokana na ushuru. Serikali haina mbinu zingine za kufanya, kwa sababu shida ya nchi kubwa yetu ni kwamba, na kizungu tunasema we are net importers.
Naam.
Hatuna mengi ambao twauza nje ambayo yanaleta fedha au sarafu za kigeni kuja kwetu. Sisi mengi tuwachukua kutoka nje tuwaleta ndani. Pia waona kuna shilingi yetu ya Kenya, dhamana yake imekuwa ikishuka kwa muda wa mwaka mmoja. Sasa yasemekana kwa kila siku, kwa sababu ya kushuka kwa dhamana ya shilingi, deni laongezeka na bilioni 3 kwa kila siku. Hiyo ni kusema ya kwamba deni letu litaongezeka kwa about 1 trillion in a year.
Naam. Naam.
Zaidi, na ile ni deni hatujachukua, Ni kwa sababu sarafu yetu imezidi ikididimia katika dhamana yake.
Naam, asante sana kwa mchango huo, maanake naarifiwa muda umekimbia sana.
Yes.
Natumai tungepata muda tuendelee kuchanganua kwa undani zaidi na tuwape nafasi ya hadhira hapa.
Yes.
Naarifiwa muda umekimbia sana. Asante sana Kimani Mwangi, mchanganuzi wa sera ya umma. Angalau mtazamaji pale akiwa nyumbani ameweza kufahamu kuhusiana na hili swala nzima na mwelekeo ni upi na mipango ni ipi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na asanteni sana wageni kwa kufika kwenye studio za TV47. Natumai tungekuwa na muda zaidi tuendelee kuchanganua kwa undani zaidi. Kufikia hapo mtazamaji, mie sina la ziada kwa sasa na tamatisha kipindi hiki kuhusiana na swala la ushuru na ada serikalini. Nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi.